Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wananchi katika mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye uwanja wa halmashauri alipokuwa katika ziara yake katika wilaya ya Ludewa mkoani Njombe.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, endelea kuwabana wale waliokula milioni 300 yetu badala ya kujenga ofisi ya halmashauri. Na nipate taarifa ya hatua iliyofikiwa ya kuwabana hao, na kama kuna mtumishi yote katoka arudishwe huko kwa aliko, ajahojiwe hapa hapa Ludewa, atuambie fedha amepeleka wapi.
Aidha, Waziri Mkuu alitoa wito kwa wakurugenzi wa halmashauri zote nchini kusimamia vizuri fedha za maendeleo zinazopelekwa kwenye maeneo yao na kuhakikisha zinatumika kama ilivyokusudiwa.
Wakurugenzi tuliowaleta kwenye halmashauri, moja kazi ya kazi yenu kubwa ni kusimamia matumizi ya fedha. Hapa tulishapata dosari mwaka uliopita. Tulishaleta milioni 500 hapa mjenge ofisi ya halmashauri, milioni 300 mjenge ofisi ya halmashauri. Mkatumia hovyo. Mkatumia milioni 200 kuchora chora tu ramani, ramani inachora milioni 200. Alafu milioni 100 iliyobaki mpaka leo haijulikani. TAKUKURU, endeleeni kuwafuatilia hawa, hata kama kuna mtumishi amehama afuatwe huko huko. Watu wanayo tabia hasa wilaya zetu hizi ambazo ziko pembeni kudhani kwamba ni maeneo ya ulaji tu. Yeyote aliyeletwa Ludewa akidhani amekuja wilaya ya pembezoni na kwamba tunaleta fedha unafanya mambo ya ovyo, tutakufa na wewe.
Akiwa njiani kuelekea Ludewa mjini akitokea katika kata ya Mundindi, Waziri Mkuu alisimamishwa na wananchi wa kijiji cha Mlangali ambao waliiomba serikali iwasaidie kuzipatia ufumbuzi changamoto mbalimbali zinazowakabili ikiwemo ya maji.